Mtazamaji wa MWAMBELATV, mbele yako ni jengo la shirika la viwanda vidogo SIDO lililojengwa na wakala wa majengo nchini TBA hapa jijini Tanga, likiwa limekamilika tayari kwa kuanza kazi na mpangaji pia ameshapatikana ambaye ni Lucy Odiwa, mkurugenzi wa Woman Choice.
Awali nilikuwa nimekodisha katika jengo moja kule mjini na kukawa na mgogoro wa umiliki, basi ndio tukalazimika kuondoka. Sasa cha kwanza ambacho mimi nashukuru sana kupata ofisi hapa SIDO ni ile stability, kwamba nitaweza kufanya kazi muda wote pasipo mgogoro wote. Hakutakuwa na mgogoro hapa. Hili ni shirika ambalo limeshajipanga, mambo yao yote yapo kwenye system, yanaendelea, yanaeleweka.
Huyu hapa ni Profesa Sylvester Mpanduji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa SIDO, na hapa anaeleza moja ya majukumu yao katika kuwasaidia wajasiriamali, huku wakala wa majengo TPA Yusto Liatu akieleza muda wa ujenzi wa mradi huo.
SIDO, moja ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu kwa ajili ya wajasiriamali. Tuna mitaa ya viwanda Tanzania nzima, kasoro mkoa mmoja tu ambao ni Songwe, ambao ni mkoa mpya. Lakini katika mikoa mingine yote SIDO imekuwa ikiweka miundombinu hii. Na hivyo basi tunajaribu kuendelea kuipanua kwa sababu mahitaji kwa wajasiriamali ni makubwa kuliko miundombinu ambayo tunayo.
Ni mradi ulikuwa miezi mitatu, ulianza mnamo mwezi Juni mwaka jana, lakini kwa changamoto kidogo tulichelewa, lakini leo tumefanikiwa kukamilisha na tupo hapa kukabidhi rasmi.
Huyu hapa ni mkandarasi mzawa aliyefanya kazi kwenye jengo hili la SIDO, Isa Zoalanga anaeleza.
Na juzi juzi nilimsikia mama anasisitiza wakandarasi walipwe ili wawezeshwe. Sisi wakandarasi wazawa tukiwezeshwa kama ambavyo wanafanya SIDO, ukilipa kama ambavyo wanalipa SIDO, kazi inakwenda. SIDO ukiraise certificate ni wiki moja au mbili wamelipa.
Jengo hili limegharimu shilingi milioni 382 hadi kukamilika kwake. Hii ni MWAMBELATV, we represent you, na mimi ni Juma Mngano.